Wachezaji wa Yanga kutakiwa na klabu ya pale South Africa Amazulu, namzungumzia Khalid Aucho pamoja na Fiston Mayele. Hizi wananchi zimekaaje? Ni taarifa ambazo tunakutana nazo kwamba Mayele anatakiwa, lakini Aucho pia amegoma kusaini mkataba mpya, kandarasi mpya na Yanga, lakini pia anatakiwa huko huko. Hizi wananchi zimekaaje?
Taarifa kwa sasa hivi tuna mashindano muhimu hasa kimataifa, na tunataka kutetea ubingwa wetu wa ndani makombe yote ya matatu, tukianza na ligi kuu, Azam Federation, ngao ya jamii tayari tushaichukua. Hapo nilikosea, ngao ya jamii tayari tushaichukua. Kwa hiyo kuachia wachezaji hao muhimu kwa kipindi hichi itakuwa ngumu sana. Mayele bado mchezaji wetu na mkataba na sisi, kama hao wanamtaka wajipange sana. Yeah.
Mayele
Fiston Mayele top scorer, mchezaji ambaye tegemezi kwa kipindi hichi, narudia tena, hasa kimataifa.
school wa Yanga huyo,
Kwa naamini uongozi wangu upo imara, waweze wakamuuza kwa msimu huu au kwa kipindi hichi dirisha dogo ambayo itafunguliwa. Na Khalid Aucho mkataba wake unaenda ukingoni, lakini washakaa tayari kwa jinsi gani ya kuongeza mkataba wake. Na pia ni mchezaji ambaye tunamtegemea na ni muhimu sana hasa kwa kipindi hichi.
watu wameweka mzigo wa kutosha huko kuhakikisha wanaibomoa Yanga.
Yanga sasa hivi sio kubomolewa. Yanga sasa hivi sio kubomoka. Yanga tupo imara, uongozi upo imara. Sio uongozi, kuanzia mashabiki, wanachama mpaka uongozi tupo imara. Hatutingishwi na hatubabaishwi na hatuyumbishwi. Hivyo basi wajipange, yani wajipange kama kuna timu yote kutoka nje ya nchi au ndani ya nchi wamtaka mchezaji yote kutoka Yanga, hasa Fiston Mayele, Khalid Aucho, wajipange. Fiston Mayele bado yupo sana na tunamhitaji, na naamini uongozi wangu hautukubali kumwachia kwa kipindi hichi.
Unaposikia taarifa hizo, lakini unajua mbeleni kuna michuano ya kimataifa ya CAF Confederation Cup, lakini pia kuna mnatetea ligi taji lenu la ligi kuu. Huwa mnajisikiaje unaposikia taarifa hizi ambazo za wachezaji, baadhi ya wachezaji wenu muhimu kutakiwa, klabu nyingine zinawataka, wananchi nyie mnajisikiaje?
Kipindi hichi cha dirisha kufunguliwa, dirisha dogo, yani kipindi cha usajili, siku zote huwa kinakuwa kipindi cha pressure sana, hasa kwa mashabiki na wanachama kama sisi. Lakini kwa mimi binafsi siumbishwi kwa sababu najua taarifa rasmi nitajua nitazipata wapi. Lakini hizo tetesi zinakuwa zinapotokea au zinapokuwa zime headline sana, kiukweli huwa watu wanakuwa na pressure sana kwa mashabiki mpaka na wanachama. Kwa hiyo tutakuwa na pressure sana. Lakini mimi pressure yangu nimeituliza kwa sababu uongozi wangu na uamini hauwezi ukafanya makosa. Yaani na kama itatokea kweli wakamwachia Khalid Aucho, itatokea kweli wakamuuza Fiston Kalala Mayele, basi naamini kuna mbadala wake yupo na atafanya vizuri zaidi yake. Hawezi wakafanya makosa kwamba auze mchezaji afu hajapata kwa huko kumtegemea Makambo. Hilo swali haliwezekani, hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo naamini kweli kipindi hichi huwa kinakuwa cha pressure sana, na huwa tusipokuwa makini huwa muda mwingine yani mpaka sometime kama mimi nikisikia mchezaji muhimu kama alivyo Fiston Mayele anataka kuuzwa au anajisikia mnyonge sana. Lakini naamini kama itatokea kweli mtu atakuja kuweka mpunga wa maana, basi naamini uongozi wangu ushafanya mchakato wa mbadala wake zaidi. Na kocha ametoa majina ya wachezaji watatu tu ya dirisha hili dogo. Majina amependekeza majina ya wachezaji watatu kutoka nje watasajiliwa.
Wasajiliwe ndio wapi hao?
Hizo za ndani siwezi nikasema hapa, ila tutulie. Kuna jambo zuri sana la heri linakuja. Majina haya matatu yamependekezwa.
Aucho kagoma kuongeza kandarasi.
Khalid Aucho hajagoma. Hizo ni tetesi tu, hajagoma na bado hata kama mkataba wake unaenda ukingoni, lakini bado ni mchezaji wetu na ataongezwa mkataba mwingine, na kama atagoma basi tutapata mbadala wake zaidi ya kwake yeye, kwa sababu pesa tunayo. Tuna pesa. Pesa inaongea. GSM.
MVP wa msimu uliopita Bangala Yannick anahusishwa na watani zenu kwamba watani bwana, inasemekana bwana Bangala wanamtaka sana, wanataka sana huduma yake.
Kwa Simba Sport Club Kwa sasa hivi hawana uwezo wa kumpata au kumchukua mchezaji yoyote ndani ya kikosi cha Yanga. Bangala hapo kwenye B, yani Bangala hapo labda ulisikia vibaya, itakuwa hizo ni bangi wanazozitaka wao, lakini sio Bangala, kwa sababu hapo ukijaribu kuoanisha majina Bangala bangi, yani kama vitu vinaenda na fulani hivi, kuna A na I zimekosekana hapo, kwa labda wao wanahitaji bangi, lakini sio Bangala Litombo ambao wanaweza kumchukua kutoka kikosi cha Yanga African Sport Club. Yeah.
Bangala.
Bangala Litombo aende Simba Msimbazi ukoloni, hamna kitu kama hicho.
Kwani hawawezi? Simba wanakuambia wana pesa nyingi kuliko Yanga.
Sio kweli. Hawana pesa nyingi, wameshindwa kuwalipa posho zao ambao waliwaahidi wachezaji kwamba wakipeleka hatua ya makundi wanapewa bilioni 30. Mpaka sasa hivi hawajapewa. Wana pesa, wamenyang'anywa mabasi. Wana pesa, kuna mabasi mengine yaliuzwa yale ya msimu iliyopita yaliuzwa na TRA kwa sababu walikuwa wanadaiwa kodi ilizidi, mabasi yao yakauzwa na TRA, tunajua. Sasa hivi basi linafanya safari kutoka zinafanya safari Iringa Makambako da Iringa. Basi la juzi wamenyang'anya, sasa hivi watembelea Costa. Siku wana mechi wakiona Costa na katiza, oa twenda uwanjani shingapi? Wanaungaunga afu sasa hivi eti wamtake mchezaji kutoka Yanga. Hamna kitu kama hicho.
Kwa hawawezi kuchukua mchezaji wote wa Yanga.
Hawawezi kuchukua mchezaji yote wa Yanga. Tuongelee timu nyingine labda Azam, Singida Big Star ambao tunaweza tukakaa nao chini kidogo, lakini sio kwa Simba kumtaka mchezaji kutoka Yanga. Hawana pesa hiyo kwa kipindi hichi.
Hawana pesa kwa kipindi.
Hawana pesa. Bosi anakimbia, pesa watatoa wapi? Tunagana na pesa kumchukua Bangala. Bosi wao anakimbia, bosi kashaona hapawezekani, anakimbia bosi wao. Hiyo pesa utaitoa wapi ya kumchukua Bangala Litombo? Na sio Bangala tu, mchezaji wote ambao utamuona dhaifu ndani ya Yanga hawezi akamchukua.
CAF Confederation Cup.
Ndio?
Hebu irudie.
CAF. Niache bana.
Hebu irudie mwananchi.
CAF Confederation Cup.
Mbona sijaisikia vizuri?
CAF Confederation Cup.
CAF Confederation Cup. CAF Confederation Cup.
CAF Confederation Cup.
Ya, hapo umeipatia.
Bado tunalihitaji. Malengo yetu kuchukua hilo kombe. Malengo yetu kuchukua hilo kombe msimu huu.
Msimu huu kombe la Yanga.
Kombe la Yanga na litakuja tu.
Bada, neno moja ambalo unaweza kuambia wananchi, neno moja la mwisho ambalo unaweza kuambia wananchi, lakini pia viongozi wa Yanga na hizi tetesi ambazo zinasemekana baadhi ya wachezaji muhimu wa klabu hiyo, pengine dirisha hili dogo tunaweza tukaona katika timu nyingine.
Kwa uongozi kwanza, kwa uongozi wangu wa Yanga Sport Club, hasa kwenye tetesi dirisha la usajili ambayo linafunguliwa hapo kesho, tuongeze nguvu, tuongeze nguvu, manake kama kuna wachezaji wataongeza, tuongeze na sio kuuza. Tafadhali ala kula hali. Wachezaji waongeze, tuongeze nguvu. Tuna mashindano muhimu sana ya kimataifa, pia kutetea makombe ya ndani. Tukija kwa mashabiki, wapenzi na wanachama wa Yanga, wa Yanga African Sport Club, tupunguze mihemko ya kiushabiki na watu tu ambao wasiotakia mema Yanga African Sport Club, pressure zile zao. Sio mchezaji gani anauzwa, mchezaji gani anaondoka. Kwa mashabiki na wanachama wenzangu wa Yanga African Sport Club, tuache ile mihemko na pressure, kutiana pressure. Mtu ukitaka habari kamili fuatilia page official za Yanga, utapata habari iliyo kamili. Tusikubali kuyumbishwa yumbishwa. Yanga tupo imara kuanzia mashabiki, wanachama mpaka na uongozi. Tusiumbishwe yumbishwe. Neno moja, ukitaka raha shabikia Yanga Sports Club na sio timu nyingine.
Bwana huyo ni Mudi Kibeshe, mwananchi damdam. Nimetoka kuzungumza naye kuhusiana na tetesi za usajili ambazo zinaendelea kuzungumzwa kwamba baadhi ya wachezaji wa Yanga kwenda huku lakini wengine kuja Yanga. Unaweza ukaacha komenti yako kwa vitu ambavyo tumezungumza, tuweze kwenda sawa zaidi. Kikubwa zaidi, unaweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe, lakini uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza pia na alama ya kengele uweze kupata notification ya Battle TV kila wakati. Asante